Miradi mbalimbali ya serikali na uwekaji wa mawe ya msingi. Na leo hii Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua skuli mpya ya Michakaweni, skuli ambayo ina vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kutumia wanafunzi hawa kwa ufasaha na ufaulu ukawa mzuri visiwani Zanzibar. Kama tunavyojua, elimu ni jambo la muhimu sana, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakishirikiana na viongozi mbalimbali wameweka sekta ya elimu kipaumbele zaidi.
Muda hautatosha tukianza kuyataja yote, lakini niseme tumejitahidi sana wakati tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi yetu. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeitekeleza kwa asilimia kubwa sana, na kuna sekta ambazo tumevuka kabisa. Moja ya sekta tuliovuka malengo ya ilani ni hii ya elimu. Ilani katika elimu ilisema tujenge madarasa 1500. Tunapozungumza tumeshajenga madarasa 4810. Lakini nyinyi ni mashahidi kwamba si kwamba tunajenga madarasa tu, maana kwenye ilani kule iliandikwa mjenge mabanda ya skuli 1500. Si hatujengi mabanda ya skuli, tunajenga skuli za ghorofa, ndani yake zina maktaba, zina maabara, zina vyumba vya kompyuta, zina ofisi za walimu. Tunajenga mazingira mazuri ya kusomea, tunajenga mazingira mazuri ya kusomeshea. Vijana wetu sasa hivi wanasoma vizuri na tumeshaanza kuona dalili, mafanikio yameanza kuwa mazuri. Tunawashukuru sana walimu kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewataka walimu pamoja na wanafunzi kutumia vizuri miundombinu hii ili iweze kutumika vizazi na vizazi.
Haya yote ambayo umefanya ndani ya miaka minne kutoka bilioni 256 mpaka bilioni 830 yameshaanza kuleta athari kubwa sana. Na mfano mzuri mheshimiwa, hapa tuko mkoa wa Kusini Pemba, tunacho kituo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kituo kile tumeweka wanafunzi ambacho tulikifungua mwaka jana, ni mwaka wa mwanzo. Ni wanafunzi wote ambao wana changamoto za uoni, kusikia na viungo na akili. Lakini mheshimiwa, watoto wale ndani ya mwaka mmoja tangu waekwe kwenye kituo kile cha inclusive kilichopo Pujini na Jendele kwa upande wa Unguja, imekuwa ile ndo home yao, ni nyumbani. Tukifunga shule hawataki kurudi, wanaenjoy kusoma, lakini na ufaulu wao wa kujifunza, maendeleo ya kujifunza mheshimiwa, umeongezeka sana. Haya ni mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu, kubadilisha kundi ambalo lilikuwa halipati fursa. Shule hapa ambayo tumeibomoa na tukajenga hii pia ni kituo cha elimu jumuisho, lakini sasa umewajengea campus kule Jendele na Pujini ambayo ina mazingira rafiki na wezeshi. Kitu cha mwanzo mheshimiwa, kwenye elimu, mtoto utayari wake ni kitu kimoja. Mheshimiwa, nataka nikwambie Zanzibar hii watoto wote umeshawageuza mindset zao, wote wako tayari sasa kwenda mashuleni, kubakia shule na kujifunza.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Ali Ahmed, mwalimu mkuu skuli ya Michakaini A. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia jengo kama hili. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya njema. Pia tunamuomba Rais kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, inshallah atupatie jengo jingine kama hili kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi tulionayo. Wanafunzi tulionao sasa hivi hapa hatuwezi kuingia mikondo miwili, ni mikondo mmoja kwa sababu wanafunzi ni wengi, lazima tuingie mikondo miwili. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Rais, Allah ampe nguvu, atujengee ghorofa jingine ili watoto wetu wapate mahali pa kukaa inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kutokana na miundombinu tuliowekewa, basi mwaka huu tunategemea tutaondoka kwenye milango ya 50, basi tutaelekea kwenye milango ya 70, 80, tutaongeza vipawa kwa wingi.
Namwambia Rais kuwa tumeshukuru kwa kutujengea ghorofa, tutasoma vizuri na tumefurahi. Mungu anjalie.
Namwahidi nitafika pakubwa, nitaendelea kusoma, sitotoroka.
Skuli ya Hamadi Faki, nyuma kama VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.